Plaster House ilianzisha kama kituo mwaka 2008. Tulianzisha na vitanda 9. Tulifikiri labda tutakuwa na watoto ambao wanahitaji kukaa na sisi labda 15 au 20. Tangu siku ile kila mwaka kituo chetu kimekuwa. Mwaka jana tuliwatibu watoto 1200. Leo tukitembea hapa ndani mtaona watoto 200 wako hapa wanakaa na sisi. Sisi tunawatibu watoto walemavu ambao wanatakia kupata upasuaji kwa ajili ya ulemavu wao. Kwa hiyo tuna wale ambao wanazaliwa na mguu kifundo, labda wameungua na moto na ngozi imeshikana, wale ambao wanazaliwa na mdomo sungura, mgongo wazi, ulemavu kama haya. Kwa hiyo leo ninafurahi sana kuwakaribisha ninyi wote kuja hapa kwenye kituo chetu. Karibuni na asanteni.
Mchana. Salama. Wachungaji, katibu na dada yangu mzungu mwenzangu. Tupo hapa sisi kama Young Africans Sports Club tumekuja tukiwa na mwendelezo wa culture ambayo klabu hii inayo, na hususan katika miaka miwili hii ya kushirikiana na jamii, kusaidiana na jamii, kutembelea, kuona shughuli wanazofanya taasisi ambazo zina support jamii yetu kama mnavyofanya nyinyi. Kaka yetu Saidi Mtanda, yeye ni mwanachama wetu na kusema kweli tuko naye katika shughuli nyingi sana za ustawi wa klabu hii. Kwa hiyo akatuelekeza tuje hapa. Kwa hiyo shukrani za kwanza pamoja na kutushukuru Yanga kwa kuja hapa, lakini kipekee tumshukuru Mheshimiwa DC. GSM ndo sponsor wa klabu ya Yanga, na hata hichi tutakachokuja kukitoa hapa kidogo chetu basi kiko sponsored na GSM Foundation.
Kwa hiyo Baba Askofu anafahamu uwepo wa Dar es Salaam Young African hapa, na yeye amesema atawaombea ili Jumapili tupate ushindi. Na kwa kuwa watumishi wa Mungu pia wapo hapa na kazi mnaoifanya ni ya kutoa sadaka kwa wahitaji, na hata Qur'ani inasema niwaambieni biashara itakuwa nusuru na moto siku ya Kiyama. Biashara hiyo ni kuwakimbilia yatima, wajane na wenye uhitaji. Kwa hiyo klabu ya Yanga mmefanya vizuri, na sisi tutahakikisha tunashirikiana na nyie.
Wetu wa timu, lakini niwashukuru sana kanisa la KKKT kwa setup hii ambayo tumeiona. This is an amazing setup. Ukiangalia huku nyuma, naamini kazi kubwa imefanyika mpaka hii environment imefikia hapa, lakini haya mnayoyafanya kwa ajili ya kuwahudumia hawa vijana ni katika kitu kikubwa ambacho hakina malipo hapa duniani. Malipo yake yako kwa Mola. Na sisi kama club, kama wadhamini, tunaona kuna jitihada kubwa sana kushirikiana na watu ambao mnafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze sana, na hatuna cha kuwalipa. Sisi tunaamini malipo yanatoka kwa Mungu. Kwa hivyo nitoe wito huu kwa makampuni kama GSM inavyofanya, lakini nitoe wito kwa vilabu vichukue nafasi hii pia kufanya mambo kama haya. Huu ni wito na nawaomba sana, mahitaji ni mengi kama mlivyoona. Setup ya kuwahudumia wagonjwa 1000 jamani, sio jambo dogo. Mahitaji ya mioyo yao Mwenyezi Mungu ayatimize, lakini pia azma kubwa ambayo iko nyuma ya hiki tunachofanya kupitia klabu yetu Young Africans, pia Mwenyezi Mungu akaipe baraka na tufanikiwe.
Amen.